Ambaye amechoka na level alionayo. Mungu anamtafuta mtu ambaye anasema, Mungu, kama kuna mtu unataka ainuke kwenye kizazi hiki, huyo mtu usihangaike sana kutafuta, niko hapa. So God is looking for a man, not men. Kutoka mbinguni Mungu alichungulia duniani ili aone kama yuko mtu. Mtu cha kwanza ni mtu, sio watu. Mungu afanye mambo makubwa kwa wingi. Mungu anafanya mambo makubwa kwa mtu, labda baadaye watu ndo watamuunga mkono baadaye, lakini lazima kwanza apate mtu. Ezekieli 22:30. Ezekieli 22:30. Maandiko yanasema hivi: nalitafuta mtu miongoni mwenu au miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi. Imagine nchi. Mungu akija Tanzania hahitaji wa Tanzania, anahitaji Mtanzania. Mungu akija Tanzania ili abadilishe rushwa, abadilishe wizi, abadilishe mambo ambayo nyie yanawaumiza. Mungu hatafuti Chama cha Mapinduzi wala Chadema. Mungu anatafuta mtu. Mungu alipotaka kuifanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alimtafuta kijana mmoja kutoka Mara, jina lake Nyerere Julius. Kijana ambaye ametoka familia ya kawaida ya kichifu, hajajaa roho, aneni kwa lugha, ila ana right motive. Kijana mmoja Julius Kambarage Nyerere. Kijana kabisa, alikuwa kijana miaka ya mwanzo kabisa ya 30 hapo. Mungu akamwekea msukumo ndani wa kutafuta uhuru wa nchi yake bila kumwaga damu. Hana silaha, hana jeshi, hana watu, ila ana mdomo na ana nia njema, na akaipata nchi. Akaitoa nchi kwenye mikono ya wakoloni. Tanzania ni tamu, ina rasilimali nyingi nafikiri kuliko nchi almost zote za Afrika. Ukiona mtu ametumia mdomo na maneno na akaichukua kutoka kwa mkoloni, wewe unajua huyo mtu sio wa kawaida. Kijana mdogo aliweza kuwashawishi akina Kawawa wanaomzidi na wengine wengi wanaomzidi umri, wakaamini kwenye movement yake, uhuru wa nchi ukapatikana. Mungu hafanyi mambo makubwa na watu wengi. Anatafuta mtu mmoja mwenye maswali anayesema hii inapaswa, haipaswi kuendelea hivi. Manabii wa uongo wataendeleaje kutamba na wakati Mungu yupo? Mitume wa uongo wataendelea kutamba vipi na Mungu yupo? Wachungaji wa mshahara wataendeleaje na Mungu yupo? Akitokea mtu mwenye maswali kama haya, Mungu atamtumia. Kwa sababu Mungu anachokitaka cha kwanza ni moyo. Na utaujuaje moyo wa mtu? Unaangalia maswali anayouliza. Unaangalia anasemeaje kuhusu hali zilizoko. Wale wanaosema nchi imeshauzwa, basi tu Tanzania bahati mbaya, Bongo bahati mbaya, hao wote Mungu anajua hizi ni takataka ambazo zinaongeza sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo hana kazi nao hao. Mungu anaangalia watu wanaosema nchi haipaswi kuwa hapa. We can do better than this. Hii nchi ikaa kwenye mikono ya watu sahihi haiwezi kuwa maskini. Ina kila kitu cha kuwa nchi inayotoa misaada. Mungu akiwapata kama hao ndio huwa anawainua sasa bila hata kujali protocol. Ndio unaona Mungu anawainua watu kama Magufuli alivyokuwa. Ukiangalia kwa haraka hakuwa na namna ya kibinadamu ya kuelezea Magufuli atakuwaje rais, haipo. Kwenye mchujo ule kulikuwa na warau mawaziri wakuu wasiopungua watatu waliokuwa wameomba. Unajua waziri mkuu ni kiongozi mkuu wa shughuli za serikali za kila siku, yani ndo anayehakikisha kila kitu kimekwenda. Kulikuwa na mzee Sumaye, kulikuwa na Mizengo Pinda, kulikuwa na nani tena? Na mzee Lowassa, mawaziri wakuu watatu. Hao wanaijua Tanzania nje ndani kuliko yeyote. Wamewahi kusimamia serikali zaidi ya miaka 10 10. Hao ndo favorite. Katika hao pia kulikuwa na makamu wa rais anaitwa Gharib Bilal. Alikuwa ameomba. Makamu wa rais ni msaidizi wa rais. Kulikuwa na mawaziri wa mambo ya nje ambao wanajua diplomacy, akina Membe, akina Asha Migiro, kuliko yeye. They are qualified kuliko yeye. Yeye anajua kujenga barabara na kuhesabu samaki, si ndio? Lakini kwa sababu ana right motive. Tafadhali ndugu, usizidishe mbwembwe.
Kwa kuwa ana nia njema na ana huruma na taifa lake na maswali ambayo anataka kuyajibu, Mungu alimwamini, mambo yakaenda mpaka akatokeza. Kwa sababu kibinadamu ilikuwa haiwezekani. Unakuja kuleta majibu ya top 5, uliyemkata watu ndo wanamuimba sasa. Tuna imani na Lowassa. Ndivyo walivyokuwa naimba wajumbe wote. Alafu ayumo kwenye hao watano sasa waliokuja kusoma, wanaoendelea na wewe unafikiri kikao kinaendelea hapa hata kama una akili za kawaida. Unarudi kuliongeza jina au unatoa mwingine. Lakini waliendelea eti waliokuwa wanaimba wakaacha kuimba wakakubali kuendelea na hawa bila kugombana. Mungu anaweza kufanya njia pasipokuwa na njia. Nisikilize, Mungu akipata mtu atalazimisha hata mazingira ya upande wake. Ninyi mnafikiri mnachohitaji ni rasilimali, unachohitaji ni Mungu na moyo mzuri wenye nia ya kuleta kitu cha tofauti.